Karibu Tuzo Online.
Jezi msiwe na wasiwasi, mnamjua Vunja Bei, hana mbambamba, hana shombovu, anakwenda kuzindua jezi kali. Ni lini? Kabla ya Simba Day. Tutakwenda kwenye Simba Day tarehe 8 ya mwezi wa 8 tukiwa tumevaa jezi zetu mpya, jezi kali, jezi kweli kweli. Tarehe ya uzinduzi tutawatajia kwenye mfululizo ujao wa wiki ya Simba. Kwa hiyo msiwe na pressure. Na uzuri jezi za msimu uliopita bado hazijapauka, tofauti na zile za wenzetu. Ukifua tuchali, sio makumbusho kama ya Kilwa ya ndugu yangu Murtaza Mangungu. Jezi ya mpira wa miguu inazinduliwa wiki ijayo, mtaipata kwa Sandaland the only one.
We jamani, Simba nimechagua mwenyewe.
Lakini asante vile vile mzee wangu Handsome Boy Field Marshal Hassan Dalali, mwenye Simba yake, mwenye Simba Day yake, alianzisha na itaendelea kudumu mpaka mwisho wa hii dunia. Lakini kwa dhati kabisa tuwashukuru na viongozi wengine wa Simba waliopita hapo katikati. Wangeweza kuivunja Simba Day na hii leo ingekuwa historia, lakini alianzisha Simba Day, akaipokea Aden Rage, akaipokea Aveva, akaipokea Nkwabi, hii leo iko chini ya Murtaza Mangungu. Tuwashukuru wote ambao wamelithamini wazo hili na kuliendeleza wazo hili, na tunawaahidi mpaka mwisho wa hii dunia Simba Day itaendelea kufanyika. Sasa nitoe taratibu kidogo kabla ya kwenda kumalizia shughuli yetu. Tunaelekea mwishoni mwishoni. Watu wazima hawakai muda mrefu sehemu moja, na kama ambavyo mnafahamu na mmeona tumefanya maandamano. Sisi Simba tunafanya maandamano ya amani, maandamano ya furaha ya kuifurahia timu yetu. Hatufanyi maandamano ya manung'uniko, maandamano ya kutishia kwenda Ikulu, kwenda kujilizaliza kwa rais. Simba hatuko hivyo. Tunafanya maandamano yetu binafsi ya kuifurahia Simba yetu, tunashangilia wala hatulilii. Tunakwenda kwa mama. Bwana, sasa mambo yasiyo mengi, tumeanza rasmi kuuza tiketi na tiketi tumeanza kuziuzia hapa hapa Magala za KM, na yupo mdada kutoka Ncard ambaye anauza tiketi. Kwa hiyo kama hautaki usumbufu, ni vyema ukanunua tiketi yako mapema, ukaiweka mchagoni, ukasubiri tarehe 8 kuja kushuhudia tukio la kihistoria. Ni tegemeo kutoka vilabu vingine, kuna kaugumu kwenye kuwapata. Ingekuwa mchezaji wa Sanda Kalawe Amina mwenye kupata apate, mchezaji Katemwa alikotoka miaka 3 kafunga goli moja, kama alikuwa kipofu au ni goli. Simba hatusajili watu wa hivyo, na kama tungekuwa tunasajili watu wa sampuli hiyo tungekuwa tumeshamaliza usajili. Wachezaji ambao tunawasajili inatulazimu kuzungumza na vilabu vyao kuweza kuwashawishi wakubali kutuuzia. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tunasajili watu kweli, na hata ambao tumebakisha ni watu kweli hasa hasa. Tarehe 8 mtacheka na kufurahi.